Niko chef d'avenue titulaire mu quartier Mugunga, avenue Rushagala. Kwa kujikaza kwangu ninaenda tu niko nachunguza polepole kwa cadre de base, yaani wa nyumba kumi, twende tuko nafuatililia tuone situation ya wakaaji wetu kama wanaishi namna gani. Mimi wakaaji wanaishi maisha ya mubaya, wanaishi maisha ya mubaya. Kwa sai wa cadre de base wetu tunaishi ndani be wanaikala ndani ya makambi wako nasaidiana na wa président wa kambi juu tuone ni nani iko ndani ya kivera fulani, tuone huyu ni nani ameingia na huyu ni nani ametoka. Rôle yetu sie kwanza iko kwa cadre de base, yaani wa nyumba kumi, ni kusensibiliser wa nyumba kumi waone ni nani ameingia ndani ya nyumba kumi zake, ili na sie tupate habari tudénoncer. Résultat kuipata selon mie ninajua siweka roho yangu iko saa vile ya wengine. Tunajua leo hii kila mtu ni kujichungia ulinzi binafsi. Kuna wakati unaweza dénoncer ya ule mtu anajikuta ni adui, na njo kwa maana tunaogopa kudénoncer au wa cadre de base wanaogopa kudénoncer. Wamwizi wametawala sana mu quartier Mugunga au mu maavenues mbalimbali, mu avenue Rutanda na mu avenue yangu Rushagala. Lakini kusia wa cadre de base roho haziko sawa. Utaenda jikuta cadre de base yeye ndio rafiki wa bandit, unajikuta nyumba kumi fulani ndio rafiki wa bandit, unajikuta président wa kambi ndio rafiki wa bandit, unajikuta chef de bloc ndio rafiki wa bandit. Mie inaweza penda ni serikali yetu ifanye gisi ya kuwezekana, watafute amani ili wahami wa vita warudie makwao, tuone kama usalama mdogo unaweza kuwa ndani ya ville ya Goma.